At the school compound.
Naam, hayo yakijiri, tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC imeonya vikali baadhi ya wafanyikazi wa bunge ya kaunti kwa kulazimisha kufanya kandarasi na kaunti, ikisema ni kinyume cha sheria. Akizungumza wakati wa warsha ya kuwahamasisha mawaziri wa kaunti ya Kakamega kuhusiana na kupinga ufisadi, mkurugenzi wa tume hiyo katika eneo la Magharibi Eric Ngumbi anasema baadhi ya wawakilishi wadi wanatishia kuwaondoa maafisa wa kaunti kazini wanapokosa kupewa kandarasi hizo, akisema tume hiyo itawafungulia mashtaka watakaopatikana na hatia. Aidha, Ngumbi anasema tume hiyo inawachunguza wawakilishi wadi 6 na kwa kuingia katika mkataba na kufanya kandarasi za zaidi ya shilingi bilioni 1.4 na wakitumia kampuni 38 bila kufuata sheria.
Some counties in this region, and the US is not spared, MCAs demand to do all the works, to get all the tenders for works in their respective wards. MCAs also demand for irregular recruitment of their relatives. Somebody comes with the 2, 3, everybody wanting a share of whatever positions are advertised. And when the county executive does not meet those demands, then its officials are threatened with impeachment and other sanctions. We have seen in this region cases where even governors have had to transfer some CC members to other dockets for fear of that threat of impeachment or other sanctions by county assemblies who are demanding that they must do all the tenders. You may be aware that in the last 1 month we have initiated investigations targeting 6 MCAs in Bungoma who used 41 proxy companies linked to their associates and family members to do tenders worth 144 million Kenya shillings.
We shall continue working with EACC to ensure that corruption is totally eradicated, not just in Kakamega alone, but in the entire country.
Mbunge wa Mathira Eric Wamumbi amepuuzilia mbali na kujitenga na mswada wa marekebisho ya katiba uliowasilishwa.